Ndugu wananchi, ndugu mwenyekiti, viongozi wa CCM na mtendaji wa mtaa, sisi SOUWASA tunatambua kwamba eneo la Mtaungana ilikuwa kama kisiwa, kwa sababu Mji Mwema kuna maji, Mkuzo kuna maji, hapa palikuwa kama kisiwa. Kwa kweli tulifanya usanifu wa eneo hili na tukatafuta fedha wenyewe, ilitushinda, ikabidi tuiombe wizara. Wizara akatuambia andikeni andiko, tukaandika andiko la kuomba mradi katika eneo hili la Mtaungana, na tunashukuru Wizara ya Maji ilikubalia na ikasema muendelee. Kwa hiyo sisi tukaendelea na tukafanya utaratibu wa kupata wazabuni wa bomba na pamoja na viungio na mita. Kwa hiyo wizara imetoa fedha hizo. Mradi huu unagharimu milioni 329,127,950.3, na wizara mpaka sasa hivi imetoa fedha taslimu shilingi milioni 203, milioni 223, milioni 310 na 311.30. Hizi ni kwa ajili ya kuwalipa wazabuni wa bomba, viungio pamoja na mita ili kuwafungia wateja wote watakaounganisha maji katika nyumba zao. Kwa hiyo mradi huu tunaenda kuanza sasa hivi, bomba zishaingia. Kwa wale waliokuwa wanafuatilia mitandao ya kijamii ya SOUWASA, tulikuwa tumetangaza kwamba bomba zile tumeshaanza kupata bomba, magari mawili, gari moja, gari la kwanza lishaingia na gari jingine lipo njiani. Kwa bomba zinakuja kilomita 20.3 kwa ajili ya eneo lote la Mtaungana. Matarajio yetu ni kwamba wote waweze kuingiza maji na tutatoa ofa ikiwezekana ili watu kuwaingizia maji kwa uharaka. Kwa sasa hivi ni kiangazi, tunapoenda kuvuna, tunapoenda kufanya shughuli zetu, tutenge fedha kidogo kwa ajili ya maunganisho ya maji, kwa sababu mradi huu hautachukua muda mrefu kukamilika.
Mimi nawashukuru sana timu mzima mlioongozana kuja hapa Mtaungana. Akina mama hao mnaoona hapa kilio chao kikubwa sana maji. Yaani hawa wakishapata maji hawana shida yoyote, pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo kufika kwenu, maombi yetu najua yameshajibiwa, tunategemea maji kuanzia mwezi wa 7 huu kama mnavyotuahidi.
Madhara ya kukosa maji kwa kweli ni mengi. Juzi tu tumetoka kumzika mtoto alitumbukia kwenye kisima, hivi visima ambavyo vinachimbwa kienyeji, kwa hiyo havifunikwi vizuri, kwa hiyo mtoto akatumbukia akafariki, na si mmoja, watoto wengi sana waliofariki. Lakini pia watu wengine wanachota maji kwenye visima vya zamani ambavyo madhara yake ni makubwa, wanaumwa matumbo, magonjwa mbalimbali wanapata. Kwa hiyo matatizo yalikuwa ni mengi sana kwa kukosa haya maji ya SOUWASA.